Mbinguni kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, na tuketi. Asubuhi ya leo nina furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niko na shukrani ni kwa sababu ya Bwana. Niko na shukrani ni kwa sababu ya Bishop na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nilikuwa pahali nikiimba wimbo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa naimba wimbo kwa Jethero ngĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wa mwarĩithio rĩkĩingainĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku we nĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri. Wakati nilikuwa naimba hiyo wimbo polepole nikasikia simu. Bwana Yesu asifiwe. Wajua Musa, nilifikiria habari ya Musa. Wakati sio yeye alipenda kwenda kwa Jethero. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ilimsukuma. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipiga mtu, alienda kuulizia Mwisraeli. Kwa bahati mbaya akagonga mtu akaua. Akajua Firauni akijua haya, Firauni hana huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ataniua. Akatorokea kule bustani. Bwana Yesu asifiwe. Musa hata hakuwa anajua kwa Jethero ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliweka matumaini yake kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana akamuongoza mpaka akapata pahali ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ili aende akapatana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasikia sauti, nikasema ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya masaa, Bwana Yesu asifiwe. Kichwa ya neno ni kuweka tumaini kwa Bwana na kuamini. Kuweka tumaini yako kwa Bwana na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nisomewe Yohana 5 mstari wa 5. Yohana 5 kuanzia hapo 5.
Yohana Mtakatifu.
Yohana 5 kuanzia 1.
Yohana Mtakatifu 5 kuanzia 1. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
2. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo kuna birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Mstari wa 3. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo neno linasema ya kwamba kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu alikuwa ya kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Pale karibu na mlango wa kondoo, Bwana Yesu asifiwe, palikuwa birika Iitwayo Bethesda. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imewekwa mahali pale ili ni kwa sababu ya uponyaji ya Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Malaika alikuwa anashuka asubuhi na mapema, analitibua maji, maji ikichemka, wa kwanza kuingia anapona. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba katika ile birika palikuwa matao matano, matao matano ya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale matao matano, jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakingoja malaika atibue maji waingie wapate uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Salimia huyu mwingine, mwambie dumisha tumaini. Ni kwa sababu palipo tumaini pana tarajio. Pigia Yesu makofi mazuri. Pale katika ile birika palikuwa matao matano. Pale palikuwa mtu mmoja alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameweka tumaini ya kwamba siku moja tu Mungu atamwezesha aingie kwenye birika apokee uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu alikuwa anajaribu, akienda kukaribia tu mwingine anaruka mbele yake, anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba yeye alikuwa hawezi. Kwa hivyo athiaga agĩkiritaga. Bwana Yesu asifiwe. Kukirita ni kwenda kusongasonga pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawezi kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Akikaribia tu mwingine anampita mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikwea kwenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu yule mtu aliweka matumaini yake kwa Bwana, Yesu hakwenda kwa mgonjwa mwingine, alienda akasimama pahali alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, unataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. Akasema, sina mtu, Bwana Yesu asifiwe, wa kunishika mkono anitumbukishe kwenye birika ili nipokee uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaona huyu haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili alimwambia, simama, jitwike godoro yako uende. Bwana Yesu asifiwe. Akapokea uponyaji. Ni kwa sababu aliweka tumaini yake kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo hata sisi tukiweka tumaini yetu kwa Bwana, tutapokea uponyaji, tutabarikiwa na tutapokea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu ya masaa, hebu nisomee Yohana 11.
Yohana 11 mstari wa
Kuanzia hapo moja.
Yohana 11 kuanzia mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa anaitwa Lazaro wa Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alikuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Dada yake Lazaro alikuwa na wadada wawili, Martha na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Na wote walikuwa marafiki ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaweka matumaini yao kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati waliona hawezi, wakatumana. Bwana Yesu asifiwe. Ndũire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke njuge maĩ, hau njugaga Hawezi. Martha na Mariamu wakatumana. Walipotumana, Yesu akapata ile habari, akaendelea na huduma, lakini akasema kitu moja: hiyo ugonjwa sio ya mauti, bali ni ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hiyo jambo inakusukuma sio ya kukumaliza, bali ni ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hapo 20.
11 mstari wa 20. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu
Yesu wakati alipata habari rafiki yake ni mgonjwa, yeye alisema huu ugonjwa si ya mauti, bali ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda muda wa siku mbili, akaambia wanafunzi wake, na tuendeni kule Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Na tuendeni Bethania. Wanafunzi wakamuuliza, juzi juzi tulikuwa huko, wakatafuta vile watakupiga na mawe, na unasema turudi huko? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia, si masaa ya mchana ni 12? Mwenda mchana hajikwai, ni kwa sababu anaona nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa na jua hivi, utaweza kujikwaa? Unaona pahali unakanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Waliondoka wakaelekea Bethania. Walipofika Bethania, Martha akasikia Yesu amekuja, akaenda kumlaki, akamwambia Yesu, ungelikuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Akamwambia ya kwamba ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua atafufuka wakati ya ufufuko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, mimi ndio ufufuo na mimi ndio uzima. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza Martha, unasadiki hayo? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, naamini wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Lolote utakamwambia Mungu, najua atakutimizia. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, umemweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akalia. Wayahudi wakasema, ona vile anampenda. Wengine wakauliza, si huyu ndio aliponya yule kipofu macho? Mbona hakufanya asife? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza, mmemweka wapi? Wakaenda kwenye kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walifika mahali pale, akaambia Martha, nitoeni jiwe. Wakati hiyo kaburi ilikuwa inafunikwa na jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa jiwe mzito ili asiamuke tena. Mnaonaga hata mtu akikufa, tukienda kutupa mchanga, tunawekaga ile mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama iko mawe tunaongeza juu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu, mtu akikufa wanamwekelea kumwekelea, waliwekelewa jiwe mzito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipofika mahali pale, akaambia niondoleeni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakang'ang'ana na jiwe kuondoa. Bwana Yesu Amemaliza muda wa siku 4 kaburini akiwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, si nilikwambia? Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hapo tena. Tuendelee.
Mstari wa 22. Lakini hata sasa najua kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. 25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita umu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameondoka, ameenda kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Ndarwarĩte ndwari nene ma yaremete mathibitarĩ, ndahoneire kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra ya Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri. Tukiweka tumaini kwa Bwana, hakuna jambo itakulemea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni magonjwa atatuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kubariki atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka tumaini kwa Bwana na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikufa kama ameamini. Kwa hivyo bado Yesu kulikuwa connection. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu aliweka tumaini yake kwa Bwana na alikuwa amemwamini. Hata nikigonjeka namna gani, mimi Yesu akifika ataniponya. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikifa na ataniponya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mariamu kuja akawauliza, mmemweka wapi? Hebu soma hapo 39, 39.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofika mahali pale akawaambia, ondoeni jiwe. Wakati waliondoa jiwe, Yesu hakufanya mambo mingi, aliangalia macho yake juu, akaita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Mungu, naamini unanisikia na naamini ya kwamba wewe hunisikia wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Kumaliza hayo akasema, Lazaro njoo. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro akatoka nje akiwa amefungwa shanga miguuni na mikono, na leso alikuwa amefungwa na leso usoni. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri.
Mwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfungua Lazaro akaenda zake akiwa na furaha, akaenda kuhubiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri. Ciugo iria ndatũire njoetwo ngaga thayũ ngaga mwĩhoko njohoreirwo kĩgongona-inĩ tonero yakĩo njĩra ya ndĩoneire na maitho makwa ũguo ndĩ na ũira mũiganu wĩkaga maũndũ manene we ndũngĩgĩtarĩria. Tupigie Yesu makofi mazuri. Waliambiwa toeni jiwe. Kwa hivyo hata nasi watu wa Mungu tuondoe jiwe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke tumaini yetu kwa Bwana, tuondoe jiwe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe, ili maisha yetu ikaweza kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe jiwe katika watoto wetu ili wakaweza kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe jiwe katika kazi zetu ili kazi yetu ikaweza kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Nadhania ukiingia kwa kazi yako, kama ni duka unafungua mlango. Tuondoe jiwe katika mioyo yetu, tujitakase, tutakase watoto wetu, tutakase kazi zetu, ili Yesu apate kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hangeingia kaburini kama ile jiwe haikuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akaambia Maria, litoeni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alipotoka nje bado alikuwa haamuki, lakini alikuwa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Fungua shada katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo huwa imetufunga. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa roho yako imechafuka, umekasirika, mara uko na mambo unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa na Mungu, kila neno la Bwana linasema katika Wafilipi 4:4, furahini wakati wote, tena furahini katika Bwana. Vita sio vyetu, vita ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usibebe mambo kwa moyo, jitakase, liondoe jiwe, fungua shada ili Roho wa Mungu apate kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Aliwatuma wajuu kuleta habari ya kututoa katika safari mikononi mwa Yesu, kifuani mwangu mapenzi yake, sina hofu nikiwa na Mwokozi.
Simama